Height. Haya, sasa kuna tena nyingine albendazole ambayo inatafunwa, yani sasa ya kuangamiza wale minyoo wale ambao wamekomaa. Kwa hivyo nitakupatia moja na hiyo unatafuna.
Makofi kwake.
Haya, sasa tukimalizia, ningependa kusema kwamba haya madawa ambayo tumempatia mwenzetu, jina lako ni gumu, hebu ulisema nani? Alia Ahmed, pole nimekuongelesha kama bado unameza dawa. Haya madawa yatatolewa bila malipo yoyote. Kwa hivyo tunasema kwamba wale wote ambao wanaishi kwenye sehemu ambazo zinalengwa, mujitokeze muweze kupata hizi dawa, na hata kama wale ambao wanasambaza hawatafika, muweze kujitokeza and you demand kwamba mnataka dawa, mradi tu unaishi kwenye ile sehemu ambayo inalengwa. Kitu cha pili, haya madawa yamethibitishwa kuwa salama.
Baba.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi yoyote. Nafikiri mumejua kwamba haya madawa ni salama, mumeyatumia kwa kipindi cha miaka 6 na hamjaona madhara yoyote. Kwa hivyo mjitokeze. Mwaka huu Chief Officer, tunataka kuona 110% from Mombasa County. Tunataka hata wale ambao wanaishi nje ya Mombasa County wa sneak wakati dawa zinapeanwa karibu, wanaingia Mombasa wanapewa.
Yes. Hello. Sema tu, useme.
Wycliffe, I hope we have provided for a few more doses for those who will sneak in so that they can also be covered.
Eh?
Thank you very much, ladies and gentlemen. And on that note, I also want to declare the 2024 Mass Drug Administration for Lymphatic Filariasis in Mombasa County officially launched.
Unasemaje?
Yeah. Kumbuka hospitali zetu za kaunti kuna P3, Vita, kuna Tudani, Likoni Sub County, yanapeana matibabu mgonjwa.
Ati? Hello.
Haya, please attention, a few minutes kabla hatujaruhusu waziri awache at this point. So if the guest, distinguished guest, please give a copy of the master plan so that you can just be in the picture. Partners, please come. Na nani alikuwa kusikia huyu maneno?
Tuko hapa, tuko hapa.
Panga, panga.
Samahani, samahani sana Chief Guest.
Kwa nini mnakata simu?